Ndugu waandishi wa habari, wafanyakazi wa TEA mliopo, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba nianze kwa kujitambulisha. Jina langu naitwa Bahati Geuze, ni mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Elimu Tanzania au inafahamika kama TEA, Tanzania Education Authority. Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kukutana siku ya leo tukiwa na afya njema. Napenda pia niwakaribishe wote katika mkutano huu muhimu wa waandishi wa habari wenye lengo la kuhabarisha umma kuhusu utekelezaji wa majukumu ya Mamlaka ya Elimu Tanzania, ambayo ni taasisi ya umma iliyopewa jukumu la kisheria kusimamia na kuratibu mfuko wa elimu wa taifa. Ndugu wanahabari, TEA inafanya mkutano huu kwa kutambua kwamba waandishi wa habari ni daraja muhimu baina yake na wadau wa elimu nchini pamoja na wananchi kwa ujumla. Na nitumie fursa hii kuwashukuru sana wanahabari kwa kazi nzuri mnayoendelea kuifanya kuhabarisha umma juu ya shughuli mbalimbali ambazo taasisi za serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inazifanya. Ndugu wanahabari, kwa ufupi nieleze kuhusu Mamlaka ya Elimu Tanzania. Hii ni taasisi ya umma inayofanya kazi chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Na TEA ilianzishwa kwa sheria ya Bunge ya Mfuko wa Elimu namba 8 ya mwaka 2001 chini ya kifungu cha 5 kifungu kidogo cha kwanza pamoja na marekebisho yake ambayo yalifanyika mwaka 2013. Na lengo kubwa la uanzishwaji wa mfuko wa elimu ni kuratibu uendeshaji lengo kubwa la kuanzisha Mamlaka ya Elimu ni kuratibu uendeshaji wa mfuko wa elimu ambao pia ulianzishwa kwa sheria ile ile namba 8 kama ambavyo nimeeleza awali ya mwaka 2001. Na hii ni sehemu ya jitihada za serikali za kuongeza upatikanaji wa elimu bora na kwa usawa nchini kwetu. Ndugu wanahabari, mfuko wa elimu unapata fedha kutoka vyanzo vya kisheria vilivyoainishwa katika sheria ya mfuko wa elimu namba 8 ya mwaka 2001, na vyanzo hivyo ni pamoja na tengeo la kibajeti kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Lakini pia mfuko unapokea michango ya fedha na vifaa kutoka kwa wadau wa elimu. Ndugu wanahabari, pamoja na kuratibu mfuko huu wa elimu wa taifa, Mamlaka ya Elimu Tanzania pia imepewa jukumu na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kusimamia mfuko wa kuendeleza ujuzi unajulikana kama SDF, Skills Development Fund. Na mfuko huu unafadhiliwa na Benki ya Dunia pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wanahabari, kupitia huu mfuko wa elimu wa taifa, TEA inafadhili miradi mbalimbali ikiwa ni pamoja na ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya elimu na kuwezesha upatikanaji wa vifaa vya kujifunzia na kufundishia katika ngazi zote za elimu kwa Tanzania bara. Lakini pia kwa upande wa Tanzania Zanzibar tumejikita katika kusaidia kuboresha miundombinu ya elimu katika ngazi ya elimu ya juu. Na mamlaka pia hutoa ufadhili wa miundombinu na vifaa kwa ajili ya shule zenye wanafunzi wenye mahitaji maalum. Ndugu wanahabari, tangu kuanzishwa kwa mamlaka hii tumeweza kutekeleza zaidi ya miradi 3314 yenye thamani ya shilingi zaidi ya bilioni 212.6. Nasema ni zaidi kwa sababu miradi bado inaendelea kutekelezwa kama ambavyo nitaeleza pia baadaye. Ambapo taasisi ambazo zimenufaika ni pamoja na shule za awali, shule za msingi, shule za sekondari, vyuo vya kati na vyuo vya ufundi na vyuo vya elimu ya juu, vyuo vikuu. Na kupitia mfuko huu wa elimu pia Mamlaka ya Elimu Tanzania imeshiriki katika ukarabati wa shule kongwe 17 kati ya shule 89 ambazo ziko katika mpango wa kitaifa wa ukarabati wa shule hizo. Na kwa faida ya wananchi na nanyi wanahabari, nizitaje tu kwa haraka shule ambazo Mamlaka ya Elimu Tanzania imesimamia ukarabati wake ni pamoja na shule ya Nganza, shule ya Ilboru, Same, Msalato, Mzumbe, Mwenge, Tabora wasichana, Tabora wavulana, Kilakala na Pugu. Lakini pia shule nyingine ni pamoja na shule ya sekondari ya Sengerema, Ruvu, Korogwe wasichana, shule ya sekondari ya Dodoma, Shule ya sekondari Bihawana, Kondoa na Bwiru wasichana. Aidha, tangu kuanzishwa kwa mfuko wa elimu tumeweza kutoa ufadhili wa miradi ya elimu katika vyuo vya elimu ya juu, na miradi iliyofadhiliwa katika vyuo vya elimu ya juu ambavyo ni vyuo vikuu na vyuo vya kati ni pamoja na ujenzi na ukarabati wa kumbi za mihadhara, hostel na ununuzi wa vifaa vya teknolojia ya habari na mawasiliano, yani TEHAMA, pamoja pia na vifaa vya maabara na vifaa vingine vya kujifunzia na kufundishia katika hivi vyuo, na takribani vyuo 11 vimeweza kunufaika na ufadhili kutoka katika mfuko wa elimu. Vile vile mamlaka imetekeleza programu ya kuwezesha wanafunzi wa kike kujiunga na kozi za sayansi na teknolojia katika vyuo vikuu na vyuo vya kati, na jumla ya wasichana 594 wameweza kunufaika na programu hiyo kwa upande wa Tanzania bara, lakini pia wanufaika wengine walitoka kwa upande wa Tanzania Zanzibar. Ndugu wanahabari, kupitia mfuko wa elimu wa taifa unaoratibiwa na TEA, katika mwaka wa fedha 2021/22 jumla ya shilingi bilioni 8.6 zimegharimia ufadhili wa miradi 160 ya kuboresha miundombinu ya elimu katika shule 151 nchini. Na miradi hiyo imejumuisha ujenzi wa vyumba vya madarasa 210 katika shule 65. Kati ya hizo shule za msingi ni 53 na shule za sekondari ni 22. Vile vile tumefadhili mradi wa ujenzi wa maabara 4 za sayansi katika shule 2 za sekondari, ujenzi wa matundu 1920 ya vyoo katika shule 80. Kati ya hizo shule 58 ni za msingi na shule 22 ni za sekondari. Vile vile mfuko wa elimu umetoa ufadhili wa vifaa vya kujifunzia na kufundishia katika shule 9 za wanafunzi wenye mahitaji maalum. Kati ya shule hizo shule 8 ni shule za msingi na shule 1 ni shule ya sekondari. Vile vile tumeweza kutoa ufadhili wa ujenzi wa ofisi 2 katika shule 2 za sekondari. Ndugu wanahabari, katika mwaka wa fedha 2021/22 ambao umemalizika, Mamlaka ya Elimu Tanzania katika kuunga mkono azma ya serikali kuhamia katika makao makuu jijini Dodoma, na kutokana na ongezeko la watumishi pamoja na wananchi waliohamia katika makao makuu ya nchi, TEA iliona umuhimu wa kuboresha na kukarabati baadhi ya shule za msingi katika jiji lile ili kukabiliana na ongezeko la wanafunzi. Na mradi huo ulilenga kukarabati na kupanua miundombinu ya shule 4 za msingi ambazo ni shule za Kizota, Medeli, Kisasa na Mlimwasi. Na mradi huu umetumia jumla ya shilingi bilioni 1.9. Aidha, TEA pia inafadhili mradi wa ujenzi wa shule ya msingi ya mchepuo wa lugha ya Kiingereza katika jiji la Dodoma, na mradi huo unatumia shilingi milioni 750. Mradi huu unasimamiwa na Halmashauri ya Jiji la Dodoma kwa kushirikiana na Mamlaka ya Elimu Tanzania. Vile vile mamlaka imeweza kufadhili miradi ya miundombinu ya uboreshaji miundombinu kwa upande wa Tanzania Zanzibar, na hapa naweza kutaja mradi ambao tumeufanya hivi karibuni ni ujenzi wa hanga kwa ajili ya mafunzo ya uhandisi wa matengenezo ya ndege katika Chuo Kikuu cha Karume cha Sayansi na Teknolojia maarufu kama KITS ambacho kipo Zanzibar. Vile vile tumetekeleza mradi wa uboreshaji wa miundombinu na kuwezesha ununuzi wa vifaa vya kufundishia na kujifunzia katika taasisi ya utawala wa umma iliyopo Zanzibar. Ndugu wanahabari, katika mwaka wa fedha 2021/22 TEA pia ilipokea michango kutoka kwa wadau kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya pamoja. Na wadau hao ni pamoja na mashirika ya umma, lakini pia tuna mashirika yasiyo ya kiserikali ambayo michango ambayo ilitolewa ikijumuisha vifaa lakini pia fedha ilikuwa ni jumla ya shilingi milioni 556.6. Na niyataje tu mashirika ambayo yameweza kutoa michango hii kwa mwaka wa fedha 2021/22 ni pamoja na shirika la Hifadhi za Taifa TANAPA, taasisi ya Flaviana Matata, BRAC Maendeleo Tanzania, taasisi ya Asilia Giving pamoja na taasisi ya Samakiba na kampuni ya Dashi Industries.
Na tunawashukuru sana wadau hawa wa elimu na wachangiaji wengine wanaoendelea kuchangia fedha katika mfuko wa elimu wa taifa. Na nichukue pia fursa hii kuweza kuwaasa watu wenye mapenzi mema, mashirika ya kiserikali na yasiyo kiserikali kwamba kuna fursa ya kufanya miradi au kutekeleza miradi ya elimu kwa kushirikiana na Mamlaka ya Elimu Tanzania na kwa kuchangia katika mfuko wetu wa elimu wa taifa ambayo TEA imepewa jukumu la kuweza kuuratibu. Ndugu wanahabari, sasa naomba niende katika mipango ya bajeti kwa mwaka wa fedha 2022/23 ambao tumeuanza. Katika mwaka huu wa fedha 2022/23 Mamlaka ya Elimu Tanzania imepanga kutumia jumla ya shilingi bilioni 8.9 kwa ajili ya kufadhili miradi ya kuboresha miundombinu ya elimu nchini. Na kiasi hicho cha fedha kitatumika kufadhili miradi 96 katika shule 96 na ikiwemo shule za msingi na shule za sekondari, na ni katika maeneo mbalimbali hapa nchini kwetu. Pamoja na hilo, tunaenda pia kufadhili taasisi mbili za elimu kwa upande wa Tanzania Zanzibar katika uboreshaji wa miundombinu ya elimu, lakini pia manunuzi ya vifaa vya kufundishia na kujifunza. Na miradi itakayofadhiliwa ni pamoja na ujenzi wa madarasa 99, matundu ya vyoo 792, maabara 10 za masomo ya sayansi kwa ajili ya shule 5 za sekondari. Pia tutaenda kufadhili ujenzi wa nyumba za walimu 52 na ujenzi wa mabweni 10 katika shule za sekondari zenye uhaba mkubwa. Na miradi mingine itakayotekelezwa katika mwaka huu wa fedha wa 2022/23 ni pamoja na ujenzi wa miundombinu ya wanafunzi kwenye shule zenye wanafunzi wenye mahitaji maalum, na itajumuisha ujenzi wa madarasa 10, matundu ya vyoo 40 pamoja na mabweni mawili katika shule 6 za msingi na shule moja itakuwa ni ya sekondari. Pia katika mwaka huu wa fedha mwaka 2022/23, kama ambavyo nimeeleza awali, tutakuwa na mradi ambao utafadhili taasisi mbili za elimu ya juu kwa upande wa Zanzibar, na tunategemea kutumia shilingi milioni 500 katika kutekeleza mradi huo. Nimekuwa nikieleza kuhusu utekelezaji wa miradi chini ya mfuko wa elimu ambayo ndio mfuko mkubwa na mfuko ambao umeanzisha Mamlaka ya Elimu Tanzania. Lakini pia hapo awali nilitaja pia kwamba tuna mfuko wa kuendeleza ujuzi. Sasa naomba nieleze kuhusu utekelezaji wa miradi chini ya mfuko huo wa kuendeleza ujuzi. Mfuko wa kuendeleza ujuzi au unajulikana kama SDF ni sehemu ya programu ya kuendeleza elimu ya ujuzi na mafunzo ya stadi za kazi zenye kuleta tija katika ajira. Hii ni programu ambayo kwa Kiingereza inajulikana kama Education and Skills for Productive Jobs, ESPJ. Na programu hii inatekelezwa ndani ya wizara yetu ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, na wizara imeipa jukumu TEA kuweza kusimamia mfuko wa kuendeleza ujuzi. Kazi zote zinazofanyika ni sehemu ya utekelezaji wa mpango wa mkakati wa kitaifa wa kukuza na kuendeleza ujuzi nchini. Na utekelezaji wa SDF ulianza kuanzia mwaka wa fedha 2017/18 na bado tunaendelea kama ambavyo nitaeleza kwa kina. Lengo kuu la mfuko wa kuendeleza ujuzi ni kuwezesha vijana wa Kitanzania kupata ujuzi utakaowawezesha kuajiriwa au kujiajiri wenyewe, lakini pia wao kuweza kuajiri wenzao. Na mfuko huu wa SDF unalenga kufadhili mafunzo ya kuendeleza ujuzi kwa Watanzania katika sekta sita kubwa za kipaumbele. Na sekta hizo ni kilimo na kilimo biashara, utalii na huduma za ukarimu, uchukuzi, ujenzi, teknolojia ya habari na mawasiliano yaani TEHAMA, pamoja na sekta ya nishati. Na mfuko huu umelenga kutoa ufadhili wa mafunzo ya ujuzi kwa vijana 38,000 wa Kitanzania nchi nzima hadi kufikia mwaka huu Disemba 2022 ambapo tutahitimisha awamu ya kwanza ya utekelezaji. Ndugu wanahabari, katika awamu ya awali kabisa ambayo ilikuwa ni majaribio ya utekelezaji wa miradi chini ya mfuko wa SDF, sekta ya kilimo na kilimo biashara ilikuwa ni ya kipaumbele na taasisi 15 zilipata ufadhili kutoka kwenye mfuko huu na wakaweza kutekeleza programu za mafunzo kwa ajili ya vijana wetu na shilingi bilioni 3.1 zilitumika. Lakini kuanzia mwaka 2019-20, mwaka 2020-21 tuliweza kutekeleza awamu Ya pili ambapo taasisi 81 zilipata ufadhili wa jumla ya shilingi bilioni 9.7 kwa ajili ya kutekeleza programu za mafunzo ya ujuzi. Na hadi kufikia jana zaidi ya vijana 33,510 ikiwepo wanaume 17,257 ambao ni asilimia 51 ya wanufaika wote na wanawake 16,253 sawa na asilimia 48.5 ya wanufaika walikuwa tayari wameshapata mafunzo ya ujuzi, na hao ni wale wanufaika katika awamu ya kwanza ile majaribio na awamu ile ya pili. Ndugu wanahabari, katika mwaka huu wa fedha 2022/2023 mamlaka inaendelea kutekeleza miradi chini ya mfuko wa kuendeleza ujuzi na tunatarajia kutumia shilingi bilioni 5.6 kutekeleza miradi mbalimbali ambayo nitaieleza punde. Kupitia mfuko huu wa kuendeleza ujuzi, shilingi milioni 385.8 zimetolewa kwa ajili ya kunufaisha vijana wa Kitanzania 1018 katika programu ya utarajali tunaita internship program, na hawa wanapata mafunzo hayo kwa vitendo katika sekta ya tehama, utalii na huduma za ukarimu, nishati, ujenzi na uchukuzi. Ndugu wanahabari, mfuko wa SDF pia unatoa mafunzo ya ujuzi kwa wanufaika 4,000 kutoka katika kaya maskini na makundi maalum. Mradi huo tunaita Bursary Scheme for Vulnerable Groups. Na hadi ifikapo Disemba 2022, lengo ni kuwezesha vijana hawa wanaotoka katika kaya maskini kuweza kupata mafunzo ya ujuzi na yawasaidie katika kufanya shughuli za kiuchumi, waweze kujisaidia wenyewe, lakini pia wasaidie familia zao na kuchangia uchumi wa nchi kwa ujumla. Na hadi sasa jumla ya wanufaika 1627 wamekwisha pata mafunzo katika awamu ya kwanza ya hii bursary scheme ya mpango huu wa ufadhili. Na kuanzia mwezi huu wa Agosti 2022 tunaanza utekelezaji wa awamu ya pili ambapo vijana 2373 wa Kitanzania watapata mafunzo ya ujuzi. Na kati ya vijana hao vijana 600 watakuwa wanatoka Tanzania Zanzibar, lakini pia tutakuwa na kundi maalum la watu la wenye ulemavu. Kwa hiyo vijana 474 watakuwa ni vijana ambao wana ulemavu, lakini watapata mafunzo ya ujuzi yanayoendana na shughuli ambazo wangependa kuzifanya za kiuchumi. Na vijana watakaobaki 1299 watatoka Tanzania bara. Na vyuo vinavyotoa mafunzo au taasisi zinazotoa mafunzo ya ujuzi ni pamoja na vyuo vya ufundi stadi vya VETA, vyuo vya maendeleo ya wananchi tunaviita FDCs, lakini pia vituo vya shirika la kuendeleza viwanda vidogo SIDO, na vyuo vya mafunzo ya amali kwa upande wa Zanzibar. Tunafahamu pia tuna vyuo ambavyo ni maalum kwa kutoa mafunzo kwa watu wenye ulemavu. Basi pia wale wenye ulemavu ambao nimewataja 474 wataenda kwenye vyuo maalum kwa ajili yao kuweza kupata mafunzo ya ujuzi. Ndugu wanahabari, mfuko wa kuendeleza ujuzi pia umeanza kutekeleza ufadhili wa mafunzo ya kiubunifu kwa njia ya mtandao, tunaita innovative training through e-learning. Na mafunzo haya yanalenga kutoa, programu hii inalenga kutoa mafunzo ya ujuzi kwa njia ya mtandao kwa wanufaika 4305 ifikapo Disemba 2022. Na katika utekelezaji wa mafunzo hayo kiasi cha shilingi bilioni 2.3 kinatumika kufadhili programu hii. Mafunzo yanalenga kutoa fursa kwa vijana wa Kitanzania kupata mafunzo ya ujuzi kwa njia ya kidijitali kupitia mtandao. Maanake hawataenda kukaa vyuoni, wataweza kuenroll kwenye vyuo na wanaweza kupata mafunzo popote walipo, ili mradi tu wanayo labda simu au wanayo vishikwambi vile vya kuwasaidia kuweza kuaccess laptop, kuweza kuaccess yale mafunzo kupitia mtandao. Na taasisi 15 zimepata tayari ufadhili ili waweze kutekeleza program hii, na taasisi hizo ni vyuo vya ufundi na vyuo vya ufundi stadi. Ndugu wanahabari, kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi, management na watumishi wa TEA, napenda nichukue fursa hii kuishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kutenga fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo chini ya mfuko wa elimu, lakini pia katika mfuko wa kuendeleza ujuzi. Vile vile nipende kuishukuru Wizara yetu ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Inayoongozwa na Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda pamoja na viongozi wote wakuu wa wizara kwa usimamizi ambao wanatupa miongozo na ushauri unaotuwezesha kufanikisha vyema majukumu tuliyopewa. Ndugu wanahabari, ni matumaini yangu kwamba mmepata uelewa mpana kuhusu majukumu ya Mamlaka ya Elimu Tanzania na shughuli ambazo tunazitekeleza na hasa uratibu wa mfuko wa elimu wa taifa, lakini pia mfuko wa kuendeleza ujuzi. Na TEA inatekeleza majukumu yake kupitia mpango mkakati wake, ambapo kwa sasa tuna mpango mkakati wa miaka 5 ambao umeanza mwaka 2021/22 na utaenda hadi mwaka 2025/26. Vile vile utekelezaji wa miradi ndani ya Mamlaka ya Elimu Tanzania unazingatia mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa unaolenga kuendeleza rasilimali watu na huduma za kijamii ikiwemo kuwezesha upatikanaji wa elimu na ujuzi kwa Watanzania. Kwa mara nyingine tena niwashukuru sana kwa kuendelea kushirikiana na TEA. Asanteni sana kwa kunisikiliza.